When Kibaki left office, tax as a percentage of GDP was 23%. By 2022, tax as a percentage of GDP was 14%. It had come down from 23% tax as a percentage of GDP to 14% tax as a percentage of GDP. And that is why we sank into debt. Because we did not want to do what other countries did. We did not want to do what Kibaki taught us that we should do. Kibaki alituambia kulipa ushuru ni kujitegemea.
Kodi ambayo sasa mwalipa mara tatu kiasi mlikuwa mkilipa hapo mbeleni, ndiyo imetuwezesha tuinue hali ya Kenya, na ndiyo mtazidi kulipa, mulipe mara nne kuliokuwa twalipa hapo mbeleni, na ndiyo tuinue hali ya maisha ya nchi hii. Hakuna njia nyingine.
Do we want to be independent or do we want to be slaves? Kibaki alituambia kulipa ushuru ni kujitegemea. Kuendelea kukopa madeni ni kujiweka kwenye utumwa. So we are not going to be slaves. Hatuwezi kujiweka kwenye utumwa. Tutalipa ushuru ndio tuweze kujitegemea na kutetea uhuru wetu kama watu wa Kenya.